Matarajio yetu ni kwamba wanabiashara watakuwa wameongea kivyao, lakini sisi pia tutaenda kuondoa vikwazo vyovyote vile. Mnajua jinsi anavyokuwa amefanya Rais Mama Samia Suluhu alipokuja Kenya na kusemezana na mwenzake Rais Uhuru Kenyatta, iliwaambia kwamba uchumi na hata bidhaa zilianza kuuzwa na mauzo yakaenda juu mara sita, 600% growth in business kwa muda wa miezi 4 tu. Sasa sisi tutakachokifanya ni kuhakikisha tunatoa vikwazo vya biashara, tariff barriers, non-tariff barriers, ili biashara iwe rahisi. Hatuwezi ongea kuhusu soko huru la Afrika kama hatuwezi kufanya biashara kama Afrika Mashariki. Ikiwa ukanda huu wa Afrika Mashariki ndio imekuwa na shida, hatuwezi aminiana kufanya biashara. Sasa kama hatuwezi amini wa Kenya, hatuwezi waamini wa Tanzania, hatuwezi waamini mtaamini wa Nigeria sasa, kwa sababu soko huru hatutakuwa, mtaamini watu wa Ghana ama wa Sierra Leone. Lazima tuaminiane, tupendane, tuhakikishe kwamba tumesongesha biashara yetu. Kwa sasa hivi biashara kati ya nchi za East Africa ni asilimia 15 tu, 15% of trade. Ukilinganisha na kule Asia, biashara wanaofanya wenyewe kwa wenyewe kule Asia ni 60%. Kule Europe ni 70%, kule Marekani ni 54%. Sisi asilimia 15, bado tunategemea mtu mwingine atuletee vitu vingine kutoka nje. Kwa hivyo tumeongea, tumesemezana. Kuna vikwazo vingi. Mnajua tunajenga corridor infrastructure ni mojawapo, tuwe na reli, barabara na hata tuweze kuwa na mashua ambazo zinaweza kutusaidia kibiashara. Tuwe na one area network ili kwamba ukiwa Dar es Salaam na ukiwa Nairobi, ile ile namba yako ya simu ulionayo itafanya bila kuambiwa sasa unaenda kulipa hela nyingi zaidi. Tunatamani sana siku moja tufikie mahali ambapo tuko na hela moja. Sio kwamba umefika Kenya sasa hujui unafanyaje, unaambiwa leta 1000 ili upewe kitu, unapiga hesabu na hela za Tanzania unasema hii itakuwa namna gani? Kwa hivyo tumezingatia mambo mengi na tunadhani imetuboresha kila mtu.
Niwashukuru kwa mara nyingine kwa kuja na kwa kuwajulisha ni kwamba tumefurahi leo tunafunga mkutano wetu au kongamano letu ambalo limekuwepo kwa siku tatu likiweza kuongea masuala makubwa mengi ya kibiashara ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ili kuweza kuwaweka wafanyabiashara wetu kwa karibu zaidi. Kama nilivyosema, kazi yetu kubwa kama Chamber of Commerce ni kuhakikisha kwamba tunakuza biashara, ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuwekeza na kuweza kuform joint partnership ili ushirikiano kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba biashara inafanyika. Na hili limeongelewa hapa, na mimi nina imani kwamba tumetoka na matokeo makubwa ambapo tutaanza kuona biashara inavyoongezeka, na tutakapokutana siku nyingine tena tutaweza kutoa kipimo cha biashara ngapi au namna gani ilivyokuwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba biashara itaendelea kukua, ambapo tumekutanisha wafanyabiashara wa Tanzania na wale wa Kenya kwa kirefu zaidi ambao tulikuwepo hapa. Lakini nisisahau kuwashukuru sana wenzetu wa chemba nchi jirani ambao wamekuja. Kama mlivyosikia, walikuja hapa Zambia, wapo wa Kongo, walikuja Burundi, wamekuja wa Rwanda. Ni jambo ambalo linatia moyo kwamba kweli Afrika Mashariki sasa tunaanza kushirikiana kwa karibu zaidi.